Nani ambaye pia ataibuka na tuzo hizi? Tuambie kuhusiana na siku ya leo DC.
Moja kati ya historia inayokwenda kuandikwa nchi toka tumepata uhuru mwaka 1961 ni rais kuwa sehemu ya historia ya wanasema sekta binafsi mpya ambayo imetoa ajira kwa vijana inakwenda kusimikwa mzizi. Manake leo inakwenda kuhakikiwa. Hii ni sekta binafsi ambayo leo rais anakwenda kuisimika, Baraka anakwenda kusimika namna gani wataweza kupenetrate kuweza kutoboa. Hiyo ndio kubwa ambayo najisifia. Lakini la pili, tunakwenda kutengeneza ajira zaidi sasa. Hapa tunakwenda kufungua vijana zaidi kuweza kujiajiri. Maanake tayari wimbi la watoto wa mtaani, wimbi la wezi, wimbi la watu ambao walikuwa hawajitambui wanajipata, wanaingia kwenye tasnia hii na tayari kupata riziki kuziendesha na familia yao. Ni jambo kubwa sana. Tukisema Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza. Kenya walitangulia kwenye comedy, lakini sidhani kama rais wao alikuja kwenye tuzo. Sijui kama Kenya wana tuzo, hawajawahi kuwa na tuzo. Sisi ndio kwa mara ya kwanza na rais wetu anakwenda kushuhudia tuzo. Imagine leo Ndaro atakaposimama juu pale anavyoipokea tuzo yake, rais anatabasamu, anampa kionjo. Imagine Leonardo leo anaposimama pale juu anavyotabasamu, rais anavyosikia kionjo chake. Ni raha sana, historia inaandikwa. Sasa huu ni wakati wao, waache sasa mambo machafu, waache ujuaji, waache marumbano, waache kujibizana. Kuna wehu, ujue kuna mwehu hutaki kujibizana nao. Kuna wehu unatakiwa uache ili wewe usonge mbele. Kama tayari mmeshasimikwa sekta binafsi ambayo sekta inatoa ajira, sasa acheni kuwapigia kelele au kuwajibu watu ambao maono yao ni machache, maono yao haende mbali.
Okay, sawa. MWIJAKU, wakati tuzo zinaanzishwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa against na hizi tuzo, kama una kumbukumbu nzuri sana.
Wengi njaa zilikuwa zinawasumbua
Labda kwa moment ya hii ya watu wengi sana ambao wamejitokeza siku ya leo, wewe take yako ni ikoje?
watu, wasikurupuke, wasifate mkumbo. Watu wengine wanapenda kufuata mkumbo, njaa mbaya, wasiendekeze mjaa. Sasa leo kiko wapi? Waliokuwa wanazidisi wako hapa, waliokuwa wanazidisi wanaposti, wanazishangilia. Kwa muda mwingine tutumie akili kuliko kutumia mihemko. Jambo likija mezani kwako liangalie, breathe in, count 1 to 10, litolee ufafanuzi. Lakini umeona jambo lele lele lele, leo kiko wapi? Kuna wengine nitapita meza hadi meza, ngambia wewe ulikuwa na mdomo. Nitakwambia ulikuwa na mdomo, kiko wapi huko hapa leo? Mgeni rasmi rais. Haya, fanya nyoko. Kwa hiyo hii inafundisha kuwa kuna vitu vya kukurupuka na kuna vitu sio vya kukurupuka. Tuache midomo. Midomo itatupeleka pabaya, maana yake matokeo yake yatakuja kuwa unajiona wewe uko nyuma peke yako. Leo sasa hivi kila mtu anaomba msaada. Bwana niwe identified, niwe nini? Ulikuwa mwanzo unazidisi. Kwa hiyo kikubwa tujifunze, tusikurupukie mambo tukaanza kuongea vitu vya hovyo wakati hujui jambo mwisho wake utakuwaje.
Ommy Dimpoz anasema kitengo chenu kilitolewa, I mean category yenu ya chawa bora wa mwaka. Kwako wewe, kwa upande wako, Baba Levo alishapokea tuzo.
Na mimi nishavuka huko, mimi ni mkubwa kuliko vitu vyovyote. Mimi niligurudumu hili. Mimi tayari na sasa hivi mimi nawaza kugroom vijana wapya katika tasnia hii kuweza kufanikisha kulipeleka gurudumu mbele. Ndio ninachokiwaza sasa hivi. Siwazi kitu kingine, nawaza kupeleka gurudumu mbele, namna gani nitasaidia. Na hii nimwambie Mheshimiwa Rais, anachoenda kukifanya hapa leo tayari ana wafuasi nyuma zaidi ya milioni kutoka kwenye tasnia hii ya uchekeshaji, zaidi ya milioni. Kwa hiyo mimi tayari nimeshavuka, naangalia platform zingine namna gani nije na mtahalo, yani mtaala mwingine uweze kuwasaidia vijana kupenetrate. Sasa hivi vijana wote sasa hivi wanatangaza makampuni ya watu. Ni kwa sababu mimi nilitengeneza mfumo, leo wananufaika. Kwa hiyo swala tuzo, mimi nikifa leo mseme mwendo ameumaliza kijana.
Mwijaku,
Mimi nimeshavuka huko, mimi wale niliowa groom nikiona umechukua tuzo mimi nasikia faraja. Kwa sababu mimi ni mkubwa ndio nilokuja na hii mipango. Nani alikuwa anajua namna ya mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kumwataki kuzungumzia maisha ya Irene Uwoya, mnakumbuka? Mnakumbuka? Wengine, hey, mbona anaenda huyu? Mbona anaenda? Wakaingia wote fya fya fya, kusifia kusifia, fya fya wote. Sasa hivi nimezalisha vizazi vingi sana ambavyo leo vinapata hela na wengine sasa hizi wanajenga.
Ommy Dimpoz anakushukuru kwa kumsaidia kutangaza tuzo, lakini anasema tuzo yake haujarudisha ile sample.
Sample sijairudisha, natembea nayo, nimeamua.
Kwa nini?
No, kwa sababu hii ni historia ile naipeleka kwa sababu nina ruti kupitia Halabi mkubwa, nina ruti kwenda mikoa 9. Ile nitapeleka Dodoma, itakaa katika ofisi za Dodoma kwenye Hansard kama kumbukumbu ya taifa hii. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, rais wa serikali ya awamu ya 6 ana jambo amelifanya. Kwa hiyo ile itaenda kukaa Dodoma.
Itakuwa kama makumbusho.
Sitairudisha, nimwambie Ommy Dimpoz ile inakwenda Dodoma kuwa sehemu ya kumbukumbu ya rais wa serikali ya awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono.
Aliweza kufanikisha tuzo kwa comedy kupitia vijana wake, mtu kama Ommy Dimpoz. Na leo nimeambiwa Ommy Dimpoz atamtambulisha mpenzi wake leo. Maneno yamekuwa mengi, ameniambia ataingia na mpenzi wake. Maneno yalikuwa mengi kuhusu Ommy Dimpoz. Oh, uko busy kwenye kuanza tuzo, upo busy kwenye mipango, tuonyeshe mkeo. Na kumbe Ommy Dimpoz ana mtoto. Anakuja, ameniambia.
Ah, yuko ndani. Yuko tayari. Ah, mwanamke anakuja.
Mwanamke anakuja. Na ana mtoto nimeambiwa. Niruhusu niingie ndani kidogo nikatunze.
Kweli Mwijaku.
Anakuja leo na hata.